Yes, mambo vipi mdau mkubwa kabisa wa michezo, endelea basi kuwa pamoja nasi kupitia hapa hapa Msela TV na tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Karibisha kusubscribe, kulike na kucomment tu video zetu ili tuendelee basi kupeana zile updates zote ambazo zinakuwa zinajiri. Na hii ni kutoka katika klabu ya Yanga ambapo kocha wa Yanga Luis Eymael hadi kufikia leo hajui raha ya ushindi akiwa na klabu ya Yanga Sports Club akiwa ndiyo kajiunga nayo kwa mara ya kwanza. Katika mchezo ambao walicheza dhidi ya Azam FC wakiwa ugenini, Yanga wamepoteza pia mchezo huo kwa kufungwa kwa goli 1-0 lililopatikana kwa beki wao Ali Mtoni Sonso kujifunga dakika ya 25 kabla ya dakika ya 79 kuoneshwa kadi nyekundu. Sonso alioneshwa kadi nyekundu na muamuzi Mabena kutokana na kulipiza rafu aliyofanyiwa na Wadada. Ndiyo, aliyofanyiwa na Wadada, ndipo muamuzi akamwadhibu moja kwa moja. Huo ni mchezo wa tatu wa Yanga Sports Club anacheza mfululizo bila ushindi toka awasili kocha wao mpya Luis Eymael wiki iliyopita. Alipoteza 3-0 dhidi ya Kagera Sugar huku Mo Banka akioneshwa kadi ya pili ya njano na kuwa kadi nyekundu baadaye. Lakini pamoja na hayo yote wamepoteza tena mchezo wa Azam FC pale ambapo walifungwa goli 1. Lakini tukumbuke pia waliweza kutolewa katika kundi la Mapinduzi akiwa yeye mwenyewe ameenda Zanzibar kwenda kushuhudia kikosi chake kipya hicho ambacho anakinoa taimu hapa nchini Tanzania. Unadhani mwenendo wa kocha huyu mpya wa Yanga utakuwa ni mwenendo mzuri au ndo kwanza anajenga timu? So tuendelee kumpatia muda kwamba kuna siku timu itarekebika kama ambavyo pia walisema wakati mechi inamalizika pale. Au wewe una kipi ambacho nakiwaza pia kupitia kocha huyu hapa mpya? Nikukaribisha tu kwa mara nyingine kupitia Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Karibu na asante.